Ya jamii ya Glorious Gospel Center hapa Kajiado. Tumekuwa na ibada nzuri leo, na ibada imekuwa kuombea taifa, kuombea viongozi wetu, badala ya kurushiana cheche za maneno. Mungu awasaidie wakuje pamoja, waongee ili tupate suluhisho. Hapa Kajiado ng'ombe za Masai zimekufa. Ya nasema watu wamepitia mengi, lakini hiyo yote inatokana kwa sababu hakuna umoja. Umoja ukitokea utapata jamii zote ambazo zina face maneno magumu sana watakuwa na utulivu mwingi, na misaada ndio tunaomba. Washikane, waongee, kurushiana maneno ishe, umoja iwe, utulivu uwe, tuangalie maendeleo na taifa hili kama la Kenya lipate kuendelea vizuri. Kanisani tuna maneno mengi. Sisi ndio wachungaji, tunakutana na jamii tofauti, tunaletewa mahitaji hapa kwa ground, mambo si sawa. Hapo juu inaweza sahaulika, lakini sisi tuko kwa ground, tuko mashinani kabisa. Matatizo ni mengi. Tatizo kila mtu anakuja analia, na huku anapolia na kule juu wanazozana, msaada unakosa kufikia mwananchi wa kawaida. Ndiposa kama si kanisa tumesimama na tumeingia kwenye pengo, na tunaomba viongozi mahali mlipo mnatusikia, tunataka umoja, tunataka upendo. Ile muda tumepoteza kwa siasa, kwa maandamano, kwa kurushiana mawe na nini, hiyo ni kipindi kisahaulike. Maongezi waongee vizuri, kuwe na utulivu, tujenge taifa, mwananchi wa chini akose kuumia. Leo tumetoa mwito kwa kanisa kwa viwango vikubwa sana. Kanisa wasiwahi lala, makanisa, maaskofu katika 47 county msilale, mkae kwa magoti. Ile dalili tunaona nzuri ya kutulia kwenye nchi, kuna mtu mahala ameomba. Bila maombi hatuwezi tukajenga nchi. Pesa zinaweza kuja, lakini kama kuna furugu, kuna vita, pesa haitafanya kazi. Lakini pesa ikiingia na maombi iwe, basi taifa linajengwa. Kazi yenye ingechukua miaka itafanywa kwa miezi. Hiyo ndio mwito tuko nayo kwa makanisa, na washirika wote wamekubaliana, wakasema wataomba. Na sio kuomba leo, tutaendelea kwa kuomba na kuendelea mpaka nchi tuone imeenda vizuri.